Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa kirafiki kati ya Young African dhidi ya JKU kutokea upande wa Zanzibar. Ni mchezo ambao umechezeka majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa, na dakika 90 zinatamatika, Yanga Sports Club walipata ushindi wa bao moja, bao ambalo lilifungwa na ingizo jipya anayefahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele kutokea upande wa AS Vita ya DRC Congo, ambaye amejiunga ndani ya Yanga Sports Club na akisaini kandarasi ya miaka miwili. So mara baada ya ushindi huo wa bao moja katika mchezo wa kirafiki, mambo yanazidi kwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga ameposti bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele dakika ya 41, bao ambalo limedumu dakika zote 90. Mara baada ya ushindi wa bao hilo, na ni bao ambalo limefungwa kama ambalo lilifungwa kipindi kile Simba Sports Club wanacheza na Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii, na Yanga ambapo walibuka na ushindi wa bao hilo moja, na lilifungwa na mchezaji yule yule Fiston Kalala Mayele. Mara baada ya Haji Sunday Manara kuposti video ya jana ya bao la Fiston Kalala Mayele, na chini ameweka caption anasema hivi: ukiona goli la Mayele Fiston, kitu gani cha haraka kinakujia? Anaweka emoji ya kukera, pakimaanisha ni bao kama lile lile ambalo Simba Sports Club walipigwa siku ya mechi ya ufunguzi, yani ngao ya jamii. Mara baada ya posti ya Haji Sunday Manara, kuna baadhi ya comment ambazo napita nazo wakizungumzia ushindi wa Yanga wa bao 1-1. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa Cox Dawa Yao. Yeye anasema hivi, yani mnachukua timu mbovu ili mje mtafute ujiko, alafu bado mnafunga goli moja, mnafunga kagoli kamoja. Lakini pia maneno ya Nyangari yanasema hivi, bom lililompata Manula. Lakini pia Haki 02 anasema hivi, msimu huu watatukoma Makolo. Lakini pia Aisha wa Wema Sepetu anasema hivi, Makolo, anaweka emoji za kucheka. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Mr. Tailo anasema hivi, mimi ni Yanga damu lakini Mayele hamna kitu. I am Jury TZ anasema hivi, timu ni mbovu sana. Modoisa anasema hivi, ligi ikimalizika timu nzima itamaliza na magoli 20 pekee. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Hamo Gang TZ anasema hivi, huyu jamaa ni Ronaldo kabisa. Oscar 43 anasema hivi, tunajifariji tu lakini bado sijaona kiwango cha Mayele ukilinganisha na mlivyokuwa mnamuongelea midomoni hapo mwanzo. Anaweka emoji ya kulia. Anyway, ngoja tumpe muda, huenda akawa tishio TZ kama ambavyo mlisema kabla. Lakini pia huyu anaitwa J Wagailo anasema hivi, acha ungese mpaka mechi za kirafiki unaleta umendemende chungwa wewe. Yes, ni komenti baadhi ambazo nimepita nazo juu ya posti ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, akizungumzia bao moja ambalo Yanga walilifunga, na bao limefungwa mfumo ule ule kama ambavyo Yanga waliwafunga Simba. Yaani ni mpira unakuja, Mayele anapiga, yani acheleweshi mpira anafunga. So ndio hicho kilicho happen, lakini mashabiki wanalalamika kwa nini Yanga Sports Club wamekuwa na mwendelezo wa kufunga bao moja hata mechi za kirafiki. Ndio jambo ambalo linazua gumzo, lakini pia na mchezo wa jana ambao ulichezwa jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, kupitia post hiyo utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao. See you next time. Bye bye.